Bwana Yesu asifiwe. Tumeona jinsi Roho Mtakatifu akipata nafasi, kuna mambo lazima yabadilike katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Tukaona hata ili Sauli, ishara zote ambazo Samuel alizozungumza kwa ajili yake ili ziweze kutokea, Samuel alimwambia Roho Mtakatifu atakujilia, na yule Roho akikujilia ndipo ishara hizo zote zitakapotokea. Ni kwamba Roho alipata nafasi ndani ya Sauli na ishara zote zikatokea kwa Sauli. Kwa hiyo tukazungumza kwamba Roho anapopata nafasi, hata ukame unaweza kuondoka katika maisha ya mwanadamu. Roho anapopata nafasi, wewe ambaye huna umbo unaweza ukapata tena umbo, kwa sababu Roho akipata nafasi anaanza fanya uumbaji tena. Vitu visivyokuwa na umbo vinapata tena umbo. Haleluya. Lakini kumbuka somo letu ni nafasi na matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Je, wewe ni kanisa? Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Nikasema Yesu akawaambia wanafunzi, msifanye chochote chochote bila kupokea yule msaidizi. Haleluya. Bila kupokea yule. Ni kwamba wanafunzi walikaa wakisubiria msaidizi pale Galilaya. Hawakusubutu kufanya chochote bila yule msaidizi kuajilia. Haleluya. Ni kwamba msaidizi alipowajilia, wanafunzi wakaingia kwenye ministry. Ni kwamba hawakuweza kuingia kabla ya Roho Mtakatifu kuajilia. Ilibidi Roho Mtakatifu awajilie ili atangulie mbele zao, ili aanze kulinda na waweze kufikia malengo. Ndio maana wakati Roho anashuka, hapo hapo wanafunzi wakaingia kwenye ministry. Kuna watu wengi wameenda kufanya mambo yao kabla ya Roho kufanya kushuka, na imekuwa sababu yao ya kufeli. Unajua Mungu hata anaweza kukupa huduma. Kuna kitu ukisubirie baada ya Mungu kukupa huduma, kuweka huduma ndani yako, ni Roho Mtakatifu. Amen. Sikia, wanafunzi walikaa pamoja na Yesu miaka mitatu. Ni kwamba walikuwa wamepewa vitu muhimu sana. Walikuwa wameuona uwezo wa Yesu sana. Lakini wakati Yesu anataka kuondoka, Yesu mwenyewe hakuwaruhusu wafanye chochote bila yule msaidizi. Amen. Walimsubiria yule msaidizi. Haleluya. Sasa ilibidi Roho ashuke, na Roho aliposhuka ndipo wanafunzi wakaingia kwenye huduma, wakaanza kufanya lile agizo ambalo linatajwa katika Mathayo, enendeni ulimwenguni pote mkawahubiri watu wote kuwa wanafunzi wangu. Ilibidi Roho ashuke, na Roho aliposhuka agizo hilo lilitimia. Amen. Sasa napoongea hivi ni kwamba mtu mmoja ajiulize. Nitoe tu mfano hivi. Ni kama mtu ambaye ameenda fanya kazi na hajapewa mkataba, ama ni kama mtu ambaye ameenda ofisini na hajaajiriwa. Sijui kama mwisho wa mwezi atapewa mshahara yupi.
Unajua mtu yeyote ili aende ofisini kufanya kazi lazima awe amesajiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine lazima awe amepewa mkataba umruhusu kufanya nini? Kazi. Kuna watu ambao wana uwezo wa kukaa hata kwenye kiti kinachokaliwa waziri na wakafanya vizuri, lakini hawajapewa hiyo nafasi, hawajapewa huo mkataba wa kukalia kiti cha uwaziri, wamekaa na wametulia. Sasa ndivyo hivyo, ukienda kufanya chochote kabla Roho Mtakatifu hajashuka ndani yako, ni picha ya mtu anaenda ofisini bila mkataba, bila kusajiliwa. Katika maisha ya mtoto wa Mungu anayemwamini Mungu. Haleluya. So kuna watu wengi maisha yao yamekuwa yakiharibikiwa mara kwa mara kwa sababu walitangulia, walimuwahi Roho Mtakatifu. Baada ya kuwahi ndo wakaanza kumwita Roho Mtakatifu. Roho anatakiwa atangulie, na akishatangulia ndipo tuanze kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Lakini leo kuna kitu ambacho nataka ukielewe, maana nitaenda hatua baada ya hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nitakuwa nazungumza kuhusu uungu wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Maandiko matakatifu yanasema kwamba uungu wa Roho Mtakatifu unatokana na tabia zake, na tabia za Roho Mtakatifu ndizo tabia za Mungu. Utaniuliza, imekuwaje tabia za Roho Mtakatifu ziwe tabia za Mungu? Haleluya. Nilisema katika Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni roho. Wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa tunaposema Roho Mtakatifu, uanze kuona kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Maana roho ni kitu ambacho hakiwezi kushikika na mkono. Haleluya. Unajua hii mic naweza nikaigusa na nikasikia nimeigusa, lakini Roho Mtakatifu huwezi kugusa Roho Mtakatifu kama unavyogusa hii mic. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwa sababu Mungu ni roho na wale wanaomwabudu, ni kwamba tunaposema kumwabudu, mimi nitaongeza na wale wanaomtafuta wanatakiwa kumtafuta katika roho. Huwezi kumtafuta Mungu kwa mwili eti utamuona. Mungu anatafutwa katika roho. Amen. Ni kwamba hata tukitaka baraka za Mungu, hatutafuti baraka za Mungu katika mwili. Unajua kuna watu wanaweza wakaja kanisani wanamuomba Mungu, lakini wanamuomba mwilini. Amen. Wanatafuta kufanikiwa mwilini. Haleluya. Unajua kuna wakati ukishajua tabia za Roho Mtakatifu, uungu wa Roho Mtakatifu, itakulazimisha wewe kukaa rohoni ili uweze kuyafikia malengo yako. Alafu kitu kimoja ambacho kielewe, mwanadamu yeyote ama Mkristo yoyote, mtu yeyote aliyeamini hawezi kusikiliza Roho Mtakatifu akiwa bado anasikiliza dunia. Lazima uache kusikiliza dunia ndipo utaweza kusikiliza Roho Mtakatifu. Huwezi kumsikiliza Mungu kama bado unasikiliza dunia. Lazima uache kusikiliza dunia ndipo utamsikiliza Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho kimewasababisha watu wengi wasiweze kumwelewa Roho Mtakatifu ni kwa sababu wanasikiliza dunia na wanataka wasikilize Roho Mtakatifu. Ukitaka kusikiliza dunia sana, amini kwamba Roho Mtakatifu hutaweza kumsikiliza kamwe, na hata ishara za Roho Mtakatifu hutazielewa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Roho Mtakatifu yuko hivi, naweza nikasema hivi, Kila kiti kilichoko hapa kiwe moto. Unanielewa vizuri? Kiwe nini? Moto. Napoongea hivyo, nikiwa nasikiliza Roho Mtakatifu, hilo neno nililoliongea, kila kiti kilichoko hapa kitakuwa ni moto, na mtu yeyote akikikalia atasikia moto, kwa sababu Roho analithibitisha lile neno ambalo ameliachilia ndani yangu kulitamka. Sasa mtu ambaye anasikiliza dunia, hata akisikia hilo neno atasema, kiti kitageukaje moto? Kiti kitakuwaje moto? Haleluya. Lakini ukiwa unasikiliza Roho Mtakatifu, unajua tupo kwenye semina ya Roho Mtakatifu, tutakuwa tunaenda tunatamka neno moja, alafu hilo neno Roho anaanza kulithibitisha ndani ya watu. Kama magonjwa yapo yanapona. Haleluya. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atatembea kwa kuamini, naona hakuna mtu atatoka kwenye hii semina akiwa na magonjwa. Kitu kinachosababisha Roho Mtakatifu asifanye kazi ni pale mtu anaposikiliza dunia. Unapoanza kuwasikiliza watu, Roho hawezi kufanya kazi kamwe ndani yako. Sikia, ni hivi, naweza nikasema hivi, Mungu Roho Mtakatifu anaenda kukufungulia njia, na utakutana na watu ambao ulitarajia kukutana nao na watakuwa msaada kwako. Lakini hili neno litapata nguvu pale utakaposikiliza Roho Mtakatifu amesema nini kwako. Haleluya. Kwa ukiamini hilo neno na kusema kwamba Roho Mtakatifu kweli ametangulia mbele yangu na anafanya jambo, hicho kitu kitatokea kwako na utakutanishwa na wale watu uliokuwa unatamani kukutana nao. Lakini kama huna unajua tunaweza tukawa tuko hapa, watu wengi wanataka wajazwe kwa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu atawajilia wale wenye shauku. Haleluya. Ukiwa na shauku ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni kwamba unatamani tena unatamani, lakini unapokuja, ngoja niende nione kama na mimi nitajazwa kwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukafika wengine wote wakajazwa, lakini wewe ukarudi kama ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana hata semina za Roho Mtakatifu hatufundishi kama semina zingine. Kuna muda naweza kuwa naongea hivi, lakini Roho Mtakatifu nakuta anasema, mwanangu ongea hivi. Pale unakotaka ongea, hapana, ongea hivi. Yani hapo unataka ongea ili wafurahishe watu, ongea hivi ili mimi nilithibitishe hili neno ndani yao. Ndivyo Roho Mtakatifu anapofanya kazi. Yani Roho Mtakatifu, unajua unaweza kukaa kwenye hicho kitu ulichoikalia ukataka usimame, lakini Roho Mtakatifu akihusika katika kusimama kwenye hicho kitu unachoikalia, unaweza ukasimama na ukatenganishwa na ardhi. Utasimama kwa namna moja, hautajua hata umesimama namna gani, lakini utajikuta ghafla umeruka, lakini ulikuwa unasimama. Lakini ukisimama kama wewe utainuka tu taratibu, lakini kama Roho Mtakatifu akikuongoza katika kuinuka kwenye hicho, utajikuta umeinuka mpaka umetenganishwa na ardhi kwenda juu. Haleluya. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba Roho Mtakatifu ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Roho Mtakatifu anapopata nafasi ndani yako, kuna vitu ambavyo unavifanya kwa nguvu, natumia nguvu muda mrefu sana, lakini Roho Mtakatifu akipata nafasi vitafanyika immediately. Hautatumia nguvu, hautatumia lawama. Unajua watu wengi wamekuwa na lawama kwa sababu Roho Mtakatifu hajapata nafasi ndani yao. Hatukiona mtu anashindana, jua huyu mtu Roho Mtakatifu bado, Roho Mtakatifu bado, Roho Mtakatifu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi inawezekanaje mimi niwe nimejazwa Roho Mtakatifu alafu nikae kwa kushindana? Haleluya. Nikae kwa unafiki?
Katika Wagalatia tunaona matendo ya Roho Mtakatifu 5:18 kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ukimwona tu utasema huyu ana Roho Mtakatifu. Kwanza hajibu kama atakavyo, haamui kama atakavyo, hatembei kama atakavyo. Unajua kanisa ambalo limepoteza Roho Mtakatifu, kuna mafundisho pia kanisa hili huwa linahitaji. Lakini kanisa ambalo limejazwa Roho Mtakatifu, kuna namna yao, ukiwaletea mahubiri yanawafaa, utakutana wameimarika. Lakini kanisa ambalo halijajazwa Roho Mtakatifu, watakwambia unapoteza muda, unapoteza muda, unapoteza muda. Mimi nahitaji uniambie kuhusu mambo yangu tu, nahitaji uniambie kuhusu safari yangu tu. Wanasahau kwamba tukiwa hapa tunapozidi kuzungumzia Roho Mtakatifu, na wakianza kumwelewa Roho Mtakatifu, atafanya uwepesi sehemu palipokuwa na ugumu. Amen. Haleluya. Jana tuliona kwamba Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji. Hakuna kitu kilichofanyika bila Roho. Ni Roho alipopata nafasi, Mungu akasema na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Roho alipopata nafasi. Kwa hiyo katika maisha yako wewe, Roho anapopata nafasi, kuna vitu vitaanza zalika tena ndani yako. Kuna vitu vitaanza kutokea tena ndani yako. Kwa hiyo nikasema hata katika huduma, hata katika kutumika, inahitaji ka Roho Mtakatifu. Na leo nasema hivi, Roho Mtakatifu anahusika maeneo yote. Hakuna sehemu Roho Mtakatifu asipohusika. Kazini Roho Mtakatifu anahusika. Kwenye biashara Roho Mtakatifu anahusika. Kwenye mahusiano Roho Mtakatifu anahusika. Kwenye kusoma Roho Mtakatifu anahusika. Haleluya. Mfano tu mdogo. Haleluya. Kipindi nafanya ni zamani, kipindi nafanya mtihani wa form 6, wakati nasoma vitabu vyangu kwa ajili ya kwenda kufanya mtihani, nilikuwa niko nasoma, lakini nikasikia Roho Mtakatifu. Ni kama vile nimeshika hii Biblia, nasoma ukurasa huu ninaupita, naenda kwenye vile vitu vizuri tulivyoviwekea mistari, nasikia Roho Mtakatifu anaambia hapana, rudi nyuma, soma hapo. Haleluya. Unajikuta nasoma hapo, pale nakosoma najikuta macho hayaondoki hapo. Kumbe najaribu kujiforce kuondoka hapo. Kuna ukurasa mpaka sasa naukumbukaga, nikawa nausoma na upuzia, nikasikia macho yangu yamebaki pale pale kwenye ukurasa. Kumbe palikuwepo na maswali zaidi ya 7. Lakini nikiangalia kwa macho ya kibinadamu naona huu ukurasa haufai. Kumbe Roho Mtakatifu anaongoza pale unakozarau ndipo kuna maswali 7 ambao yatakusaidia. Kwa hiyo nataka kukuonyesha kwamba Roho Mtakatifu akihusika, kila kitu utakachokifanya kitakuwa ni cha tofauti sana. Kwa hiyo na wewe nataka nikwambie kuna vitu navifanya, na baada ya kuvifanya umemwacha Roho Mtakatifu nyuma, na imekufanya kila siku feli katika maisha yako. Lakini leo ukiamua kumsikiliza Roho Mtakatifu utafanikiwa. Kuna mtu anajua kabisa mume wangu nikiongeaga hivi huwa hajisikii vizuri, lakini unasikia kuna ile nguvu ya Roho ndani na kwambia usiongee hivyo. Unasema hapana, yeye atanichukulia boya, mimi ananichukuliaje mimi? Unaongea kama unavyotaka. Baada ya kuongea unajikuta na mume wako umempandisha hasira. Sikia nikwambie, hakuna mwanaume katika hii dunia anayetaka kukaa sehemu penye fujo. Mwanaume yoyote anapenda sehemu penye utulivu.
Sasa Roho Mtakatifu anakushuhudia, jamani, hutakiwi kuongea hivyo. Kumbuka, jibu la upole hutuliza hasira. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kupambana sana, wa kushindana sana. Ukiona mtu anashindana ni kwamba Roho hajapata nafasi ndani yake. Siku Roho akipata nafasi ndani yako, ndio siku mashindano hayatakuwepo kabisa kabisa ndani yako, na utakuwa mtu wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya kwanza ya Roho Mtakatifu, ana tabia kwanza ya umilele. Katika hii semina hatutakurupuka, tutaenda taratibu. Tunataka watu wafike. Unajua, mimi najua kabisa, nasikia Roho Mtakatifu, kuna watu watatendewa miujiza katika semina hii. Huenda hatutasema pokea, umefunguliwa, lakini hivyo tunapofika kwa wakati wa Roho, Roho atakuwa akifungua mmoja baada ya mwingine. Roho yake atakuwa akitenda jambo moja baada ya jambo jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tanisomea Waibrania 9 mstari wa 14.
Waibrania 9 mstari wa 14, neno la Mungu linasema,
Anasemaje?
basi si zaidi damu yake Yesu Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele ajitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Ni kwa Roho alipokaa ndani ya Yesu, Roho Mtakatifu. Unajua Biblia inasema yule Roho ni wa milele kabla ya ulimwengu kuumbwa na atakuwepo milele baada ya ulimwengu kupita. Sasa yule Roho wa milele ndiye aliyekaa ndani ya Yesu Kristo. Yesu akapata nguvu ya kuitoa nafsi yake. Ni kwamba Yesu, angalia Yesu mara nyingi kwenda Getsemani hakwenda kwa furaha. Kuna muda alienda kuomba baba yake amwongezee nguvu. Hakuna kitu chochote, ni kwamba alikuwa amechoka. Lakini alipofika pale baada ya kulia, Biblia inasema alilia kwa machozi ya nini? Yule Roho aliposhuka ndani yake, wasiwasi yote kafanya nini? Ndio akasema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini kumbuka yule Roho wa milele ndani yake amesema mapenzi yako yatimizwe. Na ndipo tunaona maandiko anasema Yesu alinyenyekea mpaka kaburi, mpaka msalabani, mpaka kifo. Kwa sababu gani? Yule Roho wa milele ya kuwasafisha watu na matendo mafu yao alikuwa amekaa ndani yake. Mwenyewe alikuwa ni huyo Roho. Sasa huyo Roho hakumfanya aweze kukimbia. Ndio maana unaona wakati Yesu anateswa, Yesu anapigwa, Yesu anatemewa mate, Yesu anavuliwa nguo, hakuweza kujitetea. Yule Roho wa milele ambaye amekaa ndani yake, ambaye ni yeye, amemkalia yeye, kwa sababu yule Roho alikaa ndani yake ni ili Yesu atakaposulubisha nafsi yake pale Goligota, watu walioangamia, watu ambao wamepotea waweze kumrejea tena Mungu. Kwa hiyo tunaona ni kwa nguvu ya Roho kukaa ndani ya Yesu katika tabia ya umilele ilimfanya Yesu kunyenyekea mpaka mauti, ili wewe leo uweze kuingia hekaluni, ili wewe leo uweze kumwabudu, ili wewe leo uweze kusikia kama leo unavyosikia. Lakini bila Roho usingeweza kusikia. Ni kwamba ili mimi nipate wokovu ni kwa tabia ya yule Roho alikaa ndani ya mwana wa Mungu, akamfanya kunyenyekea, akamfanya kutulia, akamfanya kuwa mtiifu mpaka damu yake ilipomwagika. Na ili wewe ukifanya dhambi, ukialika damu ya Yesu ikija, dhambi hizo zinaondolewa. Ni kwa nguvu ya yule Roho.
Kama tunaweza taja kwa jina la Yesu, pepo ondoka, linaondoka. Ni kwa sababu Roho alikaa ndani yake na kalikirimia hilo jina lake kupita majina yote. Sasa yule Roho asingepata nafasi ndani ya Yesu katika tabia ya umilele, ingekuwaje? Kumbe anahitajika Roho ndani yako ili uweze kufikia katika malengo ambayo usingeweza kuyafikia. Oh, haleluya, haleluya. Mimi nahitaji Roho Mtakatifu. Wewe unahitaji Roho Mtakatifu. Kanisa tunahitaji Roho Mtakatifu ili kwa damu yake tupate kusafishwa na kutolewa katika matendo maovu. Roho wa umilele alikaa ndani yake ili kwa damu yake itakapomwangika pale Goligota tuweze kusafishwa na yale matendo maovu. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu. Roho Mtakatifu katika maisha yako yote, elewa kwamba Roho akikaa ndani yako, kuna sehemu utafika watu watakukwaza, watu watakunenea maneno mabaya, lakini Roho Mtakatifu akipata nafasi ndani yako, utajikuta ile hasira yote imepuputika. Utajikuta unyenyekevu umekaa ndani yako. Roho Mtakatifu anapoanza fanya kazi ndani ya mtu, na roho ya shetani huwa anakaa karibu naye kupambana na kuyapinga yale matendo ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anapoanza shuka, anapoanza onyesha tabia yake ndani yako, anakuambia nyenyekea mtoto wa Mungu, nyamanza tu, usiongee, nyamanza. Unakutana na yule roho wa uharibifu anaanza, watakudharau, hapana, wanakuonea, hapana, usinyamanze. Ukinyamanza kwa safari hii, hapana, haitawezekana. Unajikutana yule roho wa uovu anapata nafasi kuliko Roho Mtakatifu. Leo tunakemea yule roho wa uovu na tunamshinda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya mambo hayajawahi kutokea. Haya mambo hayajawahi kutokea. Kanisani umeambiwa usiongee mengi, usisikie neno ukalisambaza kwa watu, usiongee, usiwe mbea. Alafu unaguta marafiki zako wanapiga story, wanapiga story, wanapiga story, wanapiga story. Unasikia ndani kama unatekenywa hivi, na mimi acha niongee. Yule roho anakukumbusha, unataka fanya dhambi. Hapa unajua tabia roho inaanza kujidhihirisha ndani. Jamani, unataka fanya dhambi. Kumbuka, nitaongea tu kwani unajikuta mwisho unaanza kuropoka, unaanza kuongea, na ujikute ukiongea neno moja, baada ya siku tatu utakutana watu wanapigana kwa watu waliongea maneno mengi hayajaleta. Wewe hilo moja uliloliongea ndio linakuwa nguzo, kwa sababu ulishindwa kusikiliza Roho Mtakatifu. Ghafla utajikuta marafiki wanaanza kukusuta, uliongea, uliongea, alafu unaanza ona kama jambazi. Unaanza ona kama mtu ambaye wamefumani. Unajua mwanaume hata kama ni jeuri akiwa amefumaniwa hawezi kujitetea. Unajikuta umekuwa na hiyo picha kwa sababu ulikataa kusikiliza Roho Mtakatifu. Siku hiyo ungesikiliza Roho Mtakatifu usingeitwa na kuanza kusutwa, kwa sababu ulikataa tabia ya Roho Mtakatifu. Wakati huo ilikuwa inajidhihirisha ndani yako, imekufanya uaibike na kuanza kunenewa maneno mabaya kwa kipindi hicho. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hivi si kuna watu wamepoteza mahusiano yao kwa sababu walikataa kumsikiliza Roho Mtakatifu? Anakuja na ropo karopo, kitakachotokea na kitokee. Baada ya wiki moja, hivi kwa nini? Yani hivi ile hasira kwa nini? Ulikataa kusikiliza Roho Mtakatifu. Leo uanze kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Alafu unapata hata watu wa kukushauri, mtoto wa Mungu ni 1, 2, 3. Mchungaji, mimi sikubali, mimi nakubali mambo yote, kwa hili moja sikubali. Mtu kama unamwacha asikilize roho wa uovu, akisha kukupepeta ndio namkuta mtu anasema ningejua. Unajua kitu kimoja, mtu ambaye yupo kwenye njia inayoitwa sitojali anakujaga kujikuta kwenye kijiji kinachoitwa ningejua. Ningejua huja baadaye. Narudia tena, mtu ambaye yupo kwenye njia inayoitwa sijali anakujaga kujikuta yupo kwenye kijiji kinachoitwa ningejua. Ningejua huja baadaye. Ko, jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Tabia ya pili, na hiyo ndio tutaishia kwa hiyo leo, afu tuombe. Haleluya. Tabia ya pili ya Roho Mtakatifu. Naposema tabia ya pili kwamba tunasema uungu wa pili wa Roho, tunaenda sawa sawa. Uungu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana uungu wa omnipotent. Ana uungu wa omnipotent. Omnipotent maana yake ana nguvu zote, wakati wote, muda wote. Ni kwamba Roho Mtakatifu ana tabia ya kuwa na nguvu zote, wakati wote, muda wote. Hiyo ni tabia ya Roho Mtakatifu ya pili. Haleluya. Mungu akusaidie sana siku ya leo na Mungu akuwezeshe sana. Tutasoma Luka 1:35.
Nitarudia Luka 1:35, anasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho ana nguvu zote, wakati, muda. Ni kwamba katika maisha yako elewa kwamba ukimpa Roho Mtakatifu nafasi, anajidhihirisha ndani yako kwa tabia ya omnipotent. Na Roho anapojidhihirisha ndani yako kwa tabia ya omnipotent, anajidhihirisha ndani yako kwa nguvu zote, muda wote, wakati wote. Malaika akamtokea Mariamu akamwambia, Roho wa Bwana atakujilia na nguvu zake zitakufunika na utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaposema Roho Mtakatifu ana nguvu zote, ni kwamba anaweza kila kitu. Roho aliweza kutunga mimba katika tumbo la Mariamu bila kukutana na mwanaume. Akisha kukujilia, atakufunika kwa nguvu zake, utapata mimba na utazaa mtoto, na yule mtoto ataitwa mwana wa aliye juu, ambaye ataitoa nafsi yake na damu yake itamwagika, na Roho wa milele atakuwemo ndani yake ili kuwasafisha watu na matendo yao maovu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kufanya kitu ambacho kimeshindikana na daktari katika maisha yako. Roho Mtakatifu anaweza wa kukunyanyua wewe akakukutanisha na rais, na ulikuwa huna mipango ya kukutana na rais. Roho Mtakatifu anaweza kukufanya uitwe mama wa watoto wengi, na kwenye historia yako ama historia ya daktari, mifumo ya daktari imesema wewe ni tasa.
Kwa inategemea na vile utakavyompa Roho Mtakatifu nafasi. Na unapompa Roho Mtakatifu nafasi, anajitokeza ndani yako kwa tabia ya omnipotent. Tabia ya omnipotent, anajitokeza kwa tabia ya kuwa na nguvu zote. Ni kwamba anapojitokeza ndani yako kwa tabia ya kuwa na nguvu zote, anaanza kufanya kila kitu kisichowezekana kana kwamba kinawezekana. Anaanza kukuingiza katika malengo ambayo yalikuwa yameshindikana. Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu atukuke ndani yako kwa tabia ya omnipotent. Tabia ya omnipotent, Roho akiingia ndani yako, hata Ulaya utaenda na ulikuwa utarajii kwenda Ulaya. Kuna biashara utaifanya ulikuwa utarajii kufanya. Kuna ndoa ambayo ulikuwa umesubiri umekosa, ndoa itakuja. Maana Roho yumo ndani yako kwa tabia ya kuwa na nguvu zote. Na maana Roho ana tabia ya kumvuta mchumba wa destiny yako. Na mara nyingi wachumba wa destiny ya mtu huwa wanadharauliwa sana. Wakati Roho anamvuta mchumba wa destiny yako, unaweza ukamwona kwamba sio. Haleluya, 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 haleluya. Lakini leo Roho acha tukuke ndani yako kwa tabia ya omnipotent. Atakapotukuka ndani yako, oh, sikia, hata kama wewe ni mwana maombi usiyekuwa na majibu, majibu yako yatatokea. Mimi nifanyeje? Maisha yangu ni magumu, maisha yangu ni tabu, maisha yangu ni ziki. Haujampa Roho Mtakatifu nafasi asimame ndani yako kwa tabia ya omnipotent. Akiinuka kwa tabia ya omnipotent, na kuhakikishia hata kama familia yako ni nunda, hawasikiagi, watasikia. Biblia inasema moyo wa jiwe utageuzwa kuwa moyo wa nini? Kwa Roho Mtakatifu anaposhuka anageuza moyo wa jiwe kuwa moyo wa nyama. Asa ni wewe sasa kuanza kufanya tathmini. Je, nimempa Roho nafasi? Mambo gani yameshindikana kwangu? Kipi kimekuwa kigumu kwangu? Nifanyeje? Je, huyu Roho amepata nafasi? Nimeumwa, nimeshindwa kupona. Mimi sioni kwamba kuna mtu ambaye hawezi kupona mbele ya Bwana. Ni nafasi tu, ni Roho tu apate nafasi kwa tabia ya omnipotent. Akipata nafasi kwa tabia ya omnipotent, kupona unajua tutakuwa hatutangazi uponyaji, lakini yule Roho atakapotukuka kwa tabia ya omnipotent, kwanza unajua mfano tunachukua magari 10 tunayaweka barabarani, vieti vieti vieti, alafu tunachukua nyingine gari Carina old model, haleluya, zote ziko hapa. Alafu kwenye hizo gari tunaweka mawaziri ama vieti, alafu kwenye ile Carina tunamweka rais. Gari itakaolindwa zaidi ya hayo magari yote ni gari lipi? Gari itakayolindwa zaidi ya magari yote ni gari gani? Ni Carina. Mavieti yatabaki pale, hayatalindwa, lakini Carina sababu imembeba rais ndio itakaolindwa. Ndivyo hivyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yako utalindwa na watu walioheshimika hawatalindwa. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako utakuwa na protection, hakuna kitu kitakachogusa maisha yako. Unajua, itaonekana kwa macho watu Vieti ni gari yenye thamani nyingi, ni gari yenye mamilioni mengi, lakini hata kama ni yenye gharama, ile Carina kwa sababu imembeba rais itachunguzwa kwa makini sana. Sasa na wewe kwenye maisha yako, hata kama umekaa mavumbini, Roho akipata nafasi ndani yako atatukuka kwa tabia ya omnipotent. Na kama akitukuka kwa tabia omnipotent, hata jambazi akija, Roho atapigana na jambazi. Haleluya. Unajua Roho Mtakatifu ana uweza wa kuchukua vita vitakavyokuja kesho na vita vitakavyokuja kesho kutwa, vyote akaja akavikusanyisha kwa siku moja, ili hivyo vita vishindane vyenyewe kwa vyenyewe na wewe ubaki salama. Maana Roho ana tabia ya omnipotent, ana tabia ya nguvu zote, muda wote, wakati wote. Anaweza kuvuta vitu vitakavyokuja kesho na vitakavyokuja kesho kutwa, anavikusanyisha kwa wakati mmoja ili wewe utoke salama.
Nguvu zake zitakujilia, utapata mimba. Angalia jinsi. Okay, ni swali, ni mstari tumeuzoea sana, lakini hebu jaribu kuangalia. Anasema Roho Mtakatifu atakujilia. Ni kwamba Roho anapopata nafasi, kitu kinachofuata, nguvu za Roho Mtakatifu zinatawala ndani yako. Roho Mtakatifu nguvu zake zinapoonekana ndani yako, kuna hatua ya kwanza, zinaonekana kwa omnipotent. Ina maana zinaonekana kwa nguvu zote. Ina maana Roho Mtakatifu kuna muda mwingine anafanya kila kitu kilichopo hapa duniani. Haleluya. Hebu nisomee Petro wa kwanza 1:18, afu tuingie kwenye maombi.
Petro kwanza 1:18, neno la Mungu linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
Ndio. Ndio. Ndio.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye bwa, yaani ya Kristo.
Ndio. Amen. Yule Roho wa milele aliyekaa ndani ya Kristo. Angalia Petro yeye anasemaje? Fahamuni kwamba hamkukombolewa kwa vitu vya thamani viharibikavyo, bali kwa damu ya mwana kondoo asiyekuwa na mawaa, yaani Yesu Kristo. Ni kwamba wewe kukombolewa kwanza ni kwa sababu kuna mtu alikubali Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yake, Roho wa umilele akae ndani yake. Ni kwamba hata mimi hapa kusimama hapa ni kwa sababu yuko mtu ambaye yule Roho alipata nafasi akanikomboa. Wewe pale uliko ni kwa sababu yuko mtu Roho alijaa ndani yake mwenyewe akawa Roho na akaweza kuachilia uzima wake. Nisomee na Wakorinto wa pili 5:19.
Wakorinto wa pili 5 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo,
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
alikuwa akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
asiwahesabie makosa yao,
asiwahesabie makosa yao,
naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
na ametia ndani yetu neno la upatanisho. Shangilia Bwana.
Amen, amen.
Ni kwamba Mungu mwenyewe alikuwa ndani ya mwana. Alikuwaje ndani ya mwana? Ni roho ya Baba ilikuwa ndani ya mwana ili kuukomboa ulimwengu, kuupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Na ndipo anasema hamkukombolewa kwa fedha ama kwa dhahabu viharibikavyo, bali kwa damu ya mwana kondoo asiyekuwa na mawaa, yaani Yesu. Ni Roho wa Mungu alikuwa ndani ya mwana ili kumwaga damu yake ili sisi tuweze kukombolewa. Ni kwamba huyu Roho anapopata nafasi ndani yetu, kuna vitu vinakombolewa, kuna uzima unarejea. Hata kama mauti alikuwepo, mauti yanatukimbia kwa sababu yule Roho anatoa watu gizani kuwaingiza nuruni. Na wewe pale ulipo, unajua Roho Mtakatifu akijaa ndani ya mama anaweza kukomboa kizazi chote, anaweza kuacha ukombozi juu ya wana wote. Hata vitukuu vikija vinaweza vikakutana ile grace. Haleluya. Hata wale watoto wale majina mengine tusiyojua wanaweza wakakutana hiyo neema. Haleluya. Kwa hiyo angalia jinsi ni Roho wa Mungu. Mungu alikuwa ndani ya mwana, akamfanya mwana anyenyekee, akamfanya mwana atulie, akamfanya mwana, yani ni kwamba alitisha mwana. Aliona nafsi yake si kitu, mwana aliona yeye si chochote, akakubali kushuka. Uzima. Angalia Yesu alivyolia msalabani.
Eloi, Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haleluya. Kwamba Mungu alikubali kwanza kumwacha mwanaye. Mungu hakumwacha kwa namna nyingine, ni kwa namna ya Roho. Aliachia Roho wake akae ndani ya mwana ili mwana asiendelee kujiinua. Ni kwamba Roho anaweza akakufanya kutulia ili uweze kufikia malengo. Kama nilivyosema jana kwamba Roho kazi yake ni kutangulia na kuelekeza na kuprotect ili uweze kufikia kwenye malengo. Ni kwamba huyu Roho akikaa ndani, kuna mahali utakakofikia. Na hivi leo kwa mwisho namaliza nikisema wewe na kuona ukiwa mtu wa tofauti. Na huyu Roho namuona akijidhihirisha leo kwa nguvu ya omnipotent. Haleluya. Na atakapoinuka ndani yako kwa omnipotent, naona atainuka ndani yako kwa nguvu zote. Hasa na akisimama ndani yako kwa omnipotent, leo utatembea na nguvu za Bwana zote, kesho utatembea na nguvu za Roho Mtakatifu zote, kesho kutwa na nguvu za Roho Mtakatifu zote. Ni kwamba mchawi aliyokuwa anataka kupigana na wewe leo, akija kesho atakutana nguvu za Mungu tu. Akija kesho kutwa nguvu za Bwana zipo. Akija baada ya mwezi nguvu zipo. Akija baada ya mwaka nguvu zipo. Kwa sababu omnipotent, Roho Mtakatifu kwa tabia ya omnipotent ni nguvu zote, wakati wote, muda wote, masaa yote, dakika yote. Kwa hiyo nataka niseme, Roho atakaposhuka ndani yako, hata mtu anayesema leo namregezea kwa sababu anaomba, akija baada ya mwezi atakutana moto umewaka zaidi. Akija baada ya mwaka atakutana ni hatari. Kwa mwisho tusimame. Inua mikono yako juu. Anza kumtazama Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu chochote kimewahi wekwa kwenye maisha yako, huyu Roho akishuka kwa omnipotent, akishuka kwa omnipotent, akitembea ndani yako kwa omnipotent, akidhihirika ndani yako kwa omnipotent. We watu wamekuzuia zuia, Roho akipita kwa omnipotent, akianza fanya kazi ndani yako kwa omnipotent, anageuza nia yako. Unajua hata kama hujawahi nena kwa lugha, Roho akishuka kwa omnipotent utajikuta unanena kwa lugha kinamna namna kipekee ambavyo haukutegemea. Roho anaposhuka ndani yako kwa tabia yani utasimama pale uliko, lakini utasikia mwili ni kama vile umepigwa shoti, kwa sababu huyu Roho ana nguvu zote. Sijui kama kuna mtu ana shauku ya Roho Mtakatifu. Naona tabia ya Roho Mtakatifu kwa omnipotent akishuka mahali hapa, akianza kuwawezesha watu, akianza kuwasaidia watu. Anasema katika Matendo ya Mitume 2:4, Roho, watu walianza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia. Roho anaposhuka ndani yako, anaanza kukuwezesha kutamka, anaanza kuwezesha kuongea, anaanza kukupa nguvu, anaanza kupambana na vita ndani yako, anaanza kupigana vita vilivyomo ndani yako, anaanza kuondoa matatizo aliyoko ndani yako. Huyu Roho anaposhuka kwa tabia omnipotent, hata wewe huwezi kujua vita vyako anavipiganaje. Unaendaga tu kujikuta hujui umefikaje chini, hujui unaongea nini, hujui unatamka nini, na kwa hiyo namuona akipita juu yako. Oh! Ndivyo anavyoanza, ndivyo anavyoanza. Hazuilikage huyo Roho. Ndivyo anavyoanza, hazuilikage. Holy Ghost.
Kama siku ya
Ndivyo anavyoanzaga hivyo. Anaanzaga kwa ishara hivyo, maana ana nguvu zote, ana namna anavyoanza kufanya kazi, ana namna anavyoanzaga kufanya kazi.
Kuna namna anavyoanzaga kufanya kazi. Kuna namna anavyojidhihirishaga. Kuna namna. Kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna. Kuna namna anavyofanya kazi ndani yangu, ndani yako, ndani yako, ndani yako, maana anahudumia watu wote kwa mara moja. Kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna. Huyo roho yuko kazini, yuko kazini, anafanya kazi. Namsikia huyo roho anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya kazi. Namsikia huyo roho anafanya kazi, namsikia huyo roho anafanya kazi.